Bandarini kwa ajili ya kuelekea Zanzibar, bila shaka ni kwenye pambano kubwa kabisa la Mtata Mtatuzi. Watanzania wamekuona ama mara nyingi wanakuona kwa upande wa taarabu na maeneo mengineo, lakini hivi sasa safari ni kuelekea Zanzibar kwenye masumbwi. Unaweza ukasema sababu ni ipi na kipi ambacho kimekuvutia zaidi ukafunga safari?
Mimi napenda burudani yoyote. Na kama napenda burudani nataka kuburudika. Kwa hiyo Mtata Mtatuzi naamini itanipa burudani ambayo nastahili. Nilikuwepo kwenye tarehe 26 pale Ubungo Plaza na nikaona watu walivyotiana vitasa, nikasema hata hii hapa sasa nataka nikaone kwa ukaribu zaidi. Hiyo ndo sababu, lakini pia kupeana support kwa sababu naamini mziki na ngumi, ngumi na mziki.
Kuna mapambano mengi na miongoni mwa mapambano hayo kuna mapambano ya watoto wa kike ambayo linamhusisha Debora pamoja na Zulfaidi. Hao ni miongoni mwa wadada ambao wameamua kujitafutia kwa upande wa masumbwi. Wewe wito wako ni upi hasa kwa wadada ambao wanahofia mchezo huu?
Wasihofie, kila kazi ina taratibu yake. Kikubwa ni kwamba unajua unapoingia kwenye kazi ambayo unataka kuifanya, tayari wewe umeshajitengenezea discipline kichwani kwamba natakiwa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Pia niwape hongera kwa sababu zamani tulikuwa tunaamini kwamba wanaopenda michezo hii ni wanaume tu, kwa kuamini kwamba ni michezo ya hatari. Lakini sasa hivi tumeona pia na watoto wa kike wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na ndio maana dada yao nikaamua kuja kusupport kwa ajili ya wao kuona kwamba okay, hiki kitu ni kikubwa na tunafaa kukifanya kwa umakini zaidi ili mambo yaendelee, na naamini kabisa Tanzania tutafika mbali kwenye michezo kupitia ngumi.
Tunaona hapa jambo ni kubwa na jambo limetumia takriban mwezi mmoja kwenye kupromotiwa. Je, una zawadi yoyote ambayo umewaandalia Wazanzibari hasa kwa upande huu wa masumbwi na wangependa waisikie hiyo zawadi?
Zawadi wataenda kusikia pale tarehe 27 Amani kwenye Mtata Mtatuzi, naamini kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kitu kizuri na nafanya kitu ambacho naamini na kimudu. Kwa hiyo ambao hawajapata tiketi mpaka sasa hivi, ambao bado wako Dar es Salaam wanataka kuelekea Zanzibar, nafasi zipo, mambo ni mazuri na waje kusupport, kwa sababu kadri tunavyosapotiana na wao pia watazidi kupata moyo wa kuweza kufanya kitu vizuri zaidi.
Kwa kumalizia Isha, tumeona mapromota wengi ama makampuni mengi yanapromoti ngumi na kuanzisha michezo ya ngumi. Peak Time chini ya Meja Semunyu ndiye promota wa kwanza ama kampuni ya kwanza kuanzisha mapambano kupitia mikoa mbalimbali na maeneo mbalimbali ya nje ya Dar es Salaam. Kipi ambacho unamwambia na kipi ambacho unawaambia mapromota wengine juu ya Peak Time na Meja Semunyu?
Meja Semunyu kwanza apewe maua yake. Lakini pia tuendelee kumsupport kwa sababu naamini peke yake hawezi. Kadri tunavyosupport, kama nyinyi waandishi hapa mnaenda kupeleka habari watu wa Tanzania, sio kwa Tanzania ambao wanaishi hapa na ambao wanasikika pia na kutazama kupitia media zenu. Naamini tukiungana kwa pamoja tunaweza kufanya kitu kikubwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo hongera kwake Meja Semunyu, lakini pia hongera kwa timu nzima ya Peak Time na hongera kwa wapiganaji pia waendelee kujipa moyo, yani wasivunjike moyo. Matokeo ni matokeo, atakayepigwa akubali, atakayeshinda tutashangilia, tutakuwa pamoja naye hivyo.
Shukran sana.